Ajili ya matendo yako makuu ambayo umeyafanya katikati yetu, na sasa tuko tayari kupokea neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili yetu Kristo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na mkufunzi sahihi sana, tusaidie kuelewa kwa namna iliyo nyepesi, kwani dhumuni lako ni ili sisi kuweza kusaidika kutokea kwenye pumzi yako hii ambayo unaiachilia jioni hii. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako, ukanitumie kama upendavyo. Hekima na maarifa yako yakahusike mahali hapa. Katika Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Somo ambalo tutaenda kujifunza leo na vipindi vingine vinavyofuata kutokea hiki. Leo tukiwa tunaweka tu msingi. Ni somo ambalo lina kichwa kinasema maajabu yatokanayo na sadaka. Maajabu yatokanayo na sadaka. Maajabu yatokanayo na sadaka. Na tunapozungumza kwa habari ya sadaka ni kitu ambacho kinafahamika kwa wengi. Inawezekana ya kusimamisha hapa ueleze nini maana ya sadaka, usiweze kunyoosha vizuri, lakini ndani ya ufahamu wako unaelewa fulani, una kitu fulani kwenye ufahamu wako kuhusiana na kitu kinachoitwa sadaka. Sasa kutokea kwenye somo hili, nahitaji tuweze kutanua kwa mapana, kwa marefu kuhusiana na swala hili la sadaka. Ni kama ambavyo ukichukua puto ukiwa unalitazama kabla halijawekewa ile pumzi mle ndani, utaliona kwanza shape yake ni mbaya, utaliona kwanza ni dogo, utaliona kama halina maana. Lakini utakapolipulizia ile pumzi ndani ya ile puto, utaliona linaanza kutengeneza ile shape ambayo imekusudiwa na yule mtengeneza puto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo puto ukilichukua ukalifunga hapo, kuna namna fulani litaonekana linapendeza, tofauti na vile ambalo kabla hujalipuliza ukaliwekea ile pumzi. Lakini ukichukua na puto la pili ukafanya hivyo, ukachukua na puto la tatu ukafanya hivyo, ukayafunga pamoja, ukaweka mahali pale, kuna namna fulani inaanza kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna fulani ya kupendeza baada ya kuyapuliza, yakawekewa pumzi mle ndani, yakatanuka, yakatengeneza ile shape. Na ili yapendeze zaidi, uyachanganye rangi, uweke pink, uweke blue, uweke na rangi nyingine hapo, kuna namna fulani inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya sadaka, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukitembea na hiyo sadaka, tumetembea na puto ambalo halina pumzi ndani yake, na imefika mahali tunatafuta mazingira fulani ya kufanya ile maana, ule uzuri uliokusudiwa kwa kuyafunga maputo mengi na kuning'iniza mahali, lakini kwa kuwa hayana pumzi ndani, bado ile shape na uzuri hauonekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutokea kwenye somo hili tunaenda kutembea nalo, tunaenda kuweka pumzi kwenye hayo maputo ili kusudi yaweze kutanuka, yaweze kuonekana na kuvutia na kupendeza. Nina imani toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu tumetoa sadaka sana. Tumetoa sadaka sana. Haijalishi iko ukubwa gani, lakini tumetoa sadaka sana.
Inawezekana umetoa 500, umetoa 200 nyingi sana, 500 nyingi sana, 1000 nyingi sana, lakini zote hizo zilikuwa hazina pumzi ndani yake. Na ndio maana inawezekana umekuwa ukitoa sadaka na hauoni maana ya kutoa sadaka, na imefika mahali imekuwa ni ule wajibu tu wa kawaida kwamba nisipoenda na sadaka, wakati wa kutoa sadaka watanionaje kwamba sijatoa sadaka? Kwa sababu hatuna ile pumzi ndani ya lile puto ambalo ni sadaka, ili kusudi likae kwa namna ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaweza tukaweka sadaka nyingi sana, tukaweka sadaka ya upendo, sadaka sijui ya malimbuko, sadaka ya mafungu ya makumi ya maishirini ya mathelathini, sadaka ya shukurani, sadaka zote hizo, lakini bado zisilete maana na matokeo ile ya sadaka yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hazina pumzi kule ndani ya kufanya ziweze kutuna, na tukiziweka mahali hapo zilete ile shepu na ile maana ya kuwa sadaka kwa maana ya sadaka. Tunakwenda kumaliza somo hili, tutakapoenda kufika, kila mmoja namna yake ya kutoa sadaka itabadilika.
Amina.
Mtazamo wa kutoa sadaka utabadilika.
Amen.
Msukumo na mguso wa kutoa sadaka utabadilika.
Amina.
Na matokeo yaliyo tangible, yanayoshikika, yanayoonekana kwa macho kwa kutoa sadaka yatadhihirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo nitaanza kwa namna ambavyo inawezekana hautanipenda sana, lakini naomba tu tuanze hivyo kwa sababu hata kwa kule ndugu zetu kijijini Wasukuma, sijui kama na sehemu zingine mnafanyaje, lakini panapokuwa na shughuli fulani ya watu wengi, kunapikwa ugali, kunapikwa na wali, tuko pamoja?
Amen.
Lakini kinachoanza kuja mezani, unakuja ugali kwanza, mkubwa wa kutosha. Kwa mtu ambaye hujui mazingira, unasema hapa sasa nipige mbio. Unashambulia, unaposhiba tayari unanawa, ndio kwanza sahani kubwa, sinia kubwa la wali linashuka na nyama za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hapa nitaanza na ugali.
Amina.
Sasa ugali wangu naomba usiukatae, kwa sababu pia ni sehemu kwa Wasukuma, lakini si kwa jamii zingine.
Amen.
Mgeni asipokula ugali, mlishe chochote kile, weka pilau, weka nini, asipoona ugali bado hajaona umemthamini na kumheshimu. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nakupenda na kuthamini na kuheshimu, nataka tuanze na ugali. Wangapi wako tayari kuanza na ugali? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Takuonyesha sadaka kwa namna ambavyo hujawahi kuiona.
Amina.
Nitakuingiza ndani kwenye sadaka kwa namna ambavyo hujawahi kuingia huko ndani.
Amen.
Nitakupeleka chocho na chocho kote huko ndani, nitakutembeza.
Amen.
Sasa ni stamina yako tu ya kupiga misele na nini huko ndani, tutakwenda chocho kwa chocho, lakini tutakwenda kutokeza kutoka mahali kuzuri sana ambako samani mtu yoyote hapa kosa.
Amen.
Kwenye sadaka, kwenye sadaka, kwenye sadaka kuna mambo ya ajabu. Kwenye sadaka kuna mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana. Na ndio maana somo hili lina maajabu, na haya maajabu ni yanayotokana na sadaka.
Amen.
Tunapozungumza kwa habari ya imani, tunazungumza masuala ya roho. Katika ulimwengu wa roho kuna kanuni, sheria na taratibu zake. Kwenye ulimwengu wa giza, kama ulikuwa mchawi au umejihusisha sana kwenye mambo ya waganga, na imani kwa asilimia kama sio 90 basi ni zaidi, tushawahi kwenda kwa waganga hapo tulipo. Lakini kwenda kwa mganga Aidha ulifanikiwa au hukufanikiwa, kuna kitu ambacho ulielekezwa ufanye kwa maana ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukubwa wa sadaka unategemeana na ukubwa wa shida ulionayo. Tukija katika ulimwengu wa Mungu huku sasa, ulimwengu wa nuru, ndani ya sadaka, ndani ya sadaka, ndani ya sadaka kuna maajabu mazuri na kuna maajabu mabaya. Ndani ya sadaka kuna watu walikufa kutokana na kutoa sadaka. Halo jamani, ugali huo.
Amen.
Amina.
Kutokana na kutoa sadaka kwa Mungu.
Amina.
Tumeshatoka kule kwa shetani, kule kwa waganga na wachawi. Kutokana na kutoa sadaka kwa Mungu, kuna watu walikufa kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Lakini hapo hapo kutokana na kumtolea Mungu, kuna watu walikuwa wamekufa na wakafufuka kutokana na kumtolea Mungu sadaka.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na sadaka, kuna watu walitengeneza uhusiano wao wakawa karibu sana na Mungu na wakatembea na Mungu kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Lakini hapo hapo kuna watu ambao walikuwa karibu na Mungu na wakafarakana na Mungu na wakawa maadui makubwa kutokana na wao kumtolea Mungu sadaka. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutokana na kumtolea sadaka Mungu, kuna watu walikuwa kwenye viwango fulani vya huduma, walikuwa kwenye viwango fulani vya kiuchumi, walikuwa kwenye viwango fulani vya maisha, lakini kutokana na kumtolea Mungu sadaka wameporomoka, wamerudi sifuri kihuduma, kiuchumi na kadhalika, kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Lakini kutokana na kumtolea Mungu sadaka, kuna watu walikuwa chini mavumbini, hawatambuliki, hawaeleweki, lakini Mungu akawakweza na kuwapeleka mahali ambapo wao wenyewe wanashangaa kutokana na kumtolea Mungu sadaka.
Amen.
Wangapi nimewachanganya? Haleluya.
Amen.
Naomba tunyoshe mkono namna hii kama tumechanganyikana, kama tumechanganyikana, kama tumeelewa tunyoshe mikono namna hii. Kama hatuko popote tunyoshe hivi. Kwa hiyo wote tupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoingia ndani huko tutafundishana kuelekezana vizuri kwa maandiko. Lakini sadaka tunafahamu mtu mmoja Dorcas. Dorcas alikufa kawaida, lakini kutokana na sadaka ambazo alitolea Mungu kabla ya kufa zilimfanya afufuke na aendelee kuishi. Kutokana na kumtolea sadaka Mungu, familia ya Anania na mke wake walikufa kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Kutokana na kumtolea Mungu sadaka, Kaini alikosana na Mungu na kukawa na uadui mkubwa kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Kutokana na kutoa sadaka, Sauli mfalme aliyepewa nafasi na Mungu ya kuongoza taifa la Israeli alikosana na Mungu na akaporomoshwa na kufukuzwa kwenye nafasi ya kifalme na kikuhani kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Kutokana na kumtolea Mungu sadaka, Daudi kijana mdogo asiyetambulika na kueleweka akainuliwa mpaka mahali pa juu sana kutokana na kumtolea Mungu sadaka. Je, kati ya watu hao sita watano, wewe unajielewa ulipo? Upo kwa Kaini, upo kwa Habili, upo kwa Daudi, upo kwa Sauli, upo kwa Dorkasi, au upo mahali gani? Au upo kwa Anania na Safira? Lakini katika makundi yote hayo tupo nao hapa ndani.
Amina.
Tupo nao hapa ndani. Sasa inawezekana wewe mwenyewe usijue uko kwenye kundi gani, lakini kundi moja kati ya hayo wewe uko mahali hapo.
Amina.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu bado unaishi, kwa sababu unaishi, Kama ulipo ni mahali pasipo sahihi, tunakwenda kumaliza hili somo, utakuwa umerudi mahali ambapo ni pazuri.
Amen.
Kama naamini, mchapie Bwana makofi. Inapendeza. Sasa leo tukiwa tuliweka tutangulizi. Nini maana ya sadaka? Nini maana ya sadaka? Nini maana ya sadaka? Nini maana ya sadaka? Maana sadaka ni ile unayoifahamu wewe na mimi nakuongezea hizi hapa. Na maana ya sadaka ambayo tutatembea nayo kwenye somo hii ziko tatu, zinaweza zikaongezeka pamoja na hizo zingine ulizonazo. Lakini maana ya kwanza ya sadaka, tunapozungumza sadaka tunamaanisha ni lugha ya kuonyesha jinsi unavyompenda Mungu. Sadaka, sadaka, sadaka ni lugha. Sadaka ni lugha. Sadaka ni lugha ya kuonyesha ni jinsi gani unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ni lugha ya kuonyesha ni jinsi gani unampenda Mungu. Tunaposema swala la upendo, upendo hautamkwi mdomoni ukaishia hapo. Unaweza ukamwambia mtu unampenda, lakini kumbe unamng'oa. Uongo kweli? Ili kusudi mtu ajue na kuona kwamba unampenda, anahitaji aone lugha, lugha inayoambatana na matendo ya kwamba kweli unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama una ndugu yako na rafiki yako unayempenda, akikwambia ndugu yangu, kwa kweli leo mimi sielewi, hapa nilipo ninaumwa, hata yeye hapana ndo sina, na wala sijui nitakula nini. Wewe ambaye ni mzima, hata kama hauna hela ndani, unaweza kwenda kumkopea vidonge au chakula dukani kwa dhamana ya kwako, ili kusudi huyo ndugu yako aweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafanya hayo maamuzi kama tu unampenda, kama tu unampenda. Hali kadhalika Mungu anapokuwa na uhitaji wa namna fulani, wa kitu fulani, wa jambo fulani, kama Mungu unampenda, kwa namna yoyote utafanya ili kusudi Mungu apate hicho kitu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutazidi kuelekeza huko mbele. Hiyo ni maana mojawapo. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari ule wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 na ule mstari wa pili. Hapa ni maelekezo ambayo Mungu anamwambia Musa, na anamwambia azungumze na wana wa Israeli. Azungumze nao kuhusiana na jambo gani? Kuhusiana na jambo la ujenzi wa hema la kukutania, kwa maana ya nyumba ya ibada, wakiwa njiani kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Mungu akataka watengeneze nyumba ambapo ni mahali watakuwa wanaingia kuabudu, na jinsi ya kutengeneza wao wenyewe wajichange. Mungu atatoa ramani na kuelekeza hiyo nyumba ijengwe kwa namna gani. Na hapa Musa anapewa maelekezo awaambie hawa watu wamtolee Mungu sadaka ili kusudi ipatikane nyumba kwa ajili ya kuabudia.
Sasa mstari wa pili hapa Mungu anamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yake. Kwa hiyo Musa anaambiwa ya kwamba awaambie hawa wana wa Israeli wamtolee Mungu sadaka, lakini sio kila mtu, isipokuwa ni yule ambaye moyo wake wampa kupenda kufanya kile kitu. Kwa hiyo kiwango au maamuzi ya kutoa Mungu anayapima kama namna ya kuonyesha kupenda kutoka ndani kuhusu huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni lugha ya kuonyesha ni jinsi gani unamtii Mungu. Sadaka ni jinsi ya kuonyesha ni jinsi gani unamtii huyu Mungu. Unaweza ukaona mume wako unampenda kabisa kiasi kwamba akisema leo nakuacha, unaweza ukaingia kwenye mfungo bila kujua. Wamama tupo,
Tupo.
wale ambao wale ambao mna waume zenu, si nikajiweka na mimi, wale ambao mna waume zenu, kuna namna ambavyo unampenda mume wako, si ndio?
Amina.
Hata kama ana kando kando na marefu yake, lakini kuna namna ambavyo umemshiba ndani.
Amen.
Akisema leo mama fulani, mimi na wewe basi, unaweza tukakumwagia maji unazimia. Kwa nini? Kuna namna ya upendo ambayo iko ndani. Lakini huyo huyo ambaye anakuambia leo unazimia, anaweza akakwambia jambo fulani, mathalan akakwambia bwana, leo ninaomba usiende kwenye ngoma. Na wewe unamwambia mimi kabisa, sababu mshikia na kiuno, mimi kabisa binti fulani, tena wanasema binti fulani niache kwenye ngoma, mimi nimezaliwa nikuta nacheza ngoma, leo mwanaume tu unaniambia nisiende kwenye ngoma. Lakini unampenda,
Amen.
lakini kwenye kumtii ni kitu kingine. Kwa hiyo Mungu unaweza kuwa unampenda kweli, ibadani ukosi, kwenye maombi ukosi, kwenye nini ukosi, lakini hauna utii kwa Mungu.
Amina.
Hauna utii kwa Mungu. Kwa hiyo kutokana na sadaka, pia Mungu anapima utii wako kwake. Unampenda sawa, lakini je, una utii kwake? Namna mojawapo anayotumia ni kwenye sadaka. Je, utamtii? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisogea kwenye hiyo Kutoka 35. Kutoka 35.